Okay, shout to Omotola Antonia for directing me to this interview. And this was just yesterday, right after Juma Jux received his award at the best male artist in Tanzania. And the first question was, how does he feel receiving the award?
Ni kitu kizuri kwangu, ni kitu kizuri kwa industry kwa ujumla. Trace ni tuzo kubwa sana. Kuja kufanyika Tanzania na wasanii wa Tanzania kushinda ni kitu bora na kitu kikubwa sana. So mimi naweza nikasema kwamba this is a nice beginning na kuna vitu vingi vinakuja. Tuendelee kufanya kazi, tuendelee kusapotiana, tuendelee kupendana.
And what is he telling the youth who are watching him as a role model?
Nachoweza kusema kila kitu kina muda wake na hakunaga shortcut katika maisha. Unajua, usitegemee kupata shortcut yoyote. Ni rahisi sana ukipambana kufika sehemu, unakuwa ni rahisi kukaa pale kwa muda mrefu kuliko ukataka kufanya shortcut au ukataka kufanya vitu, unaweza ukafika ukashindwa ku maintain pale. Kwa mimi naamini tangu nilivyoanza hadi kufika, I deserve this na even more. Kwa mimi naamini muda, juhudi, heshima ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa msanii yoyote ambaye anatoka, inabidi uheshimu kazi yako, inabidi uheshimu watu, inabidi uwe mbunifu, uwe na kitu chako na kumwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana.
And what have been the challenges in his career?
Ya, vikwazo katika maisha vipo. Unajua kila siku inabidi tukutane na vikwazo ili tuendelee kujiboresha na kukua. Kama nilivyosema, Trace hata wao wamepata changamoto juzi kuhusu mambo ya tuzo, lakini mimi naamini next time ikija kufanyika kuna vile vitu vitajirudia tena. Mimi kuna maisha nasemaga hakunaga kukosea, kuna kujifunza na kushinda. So vikwazo vipo, siwezi kuviongelea vikwazo vingi. Vikwazo ndio vinifanya mimi niwe hapa leo. Umeelewa? Mimi, timu yangu, watu wangu wote wa karibu, tunapitia mambo mengi, lakini at the end of the day leo tuko hapa na bado tunaendelea kwa sababu hatujafika tunapopataka.
Okay. Kauli ya Master J inauia ugumu gani kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanakuwa wanabana pua sana?
Namheshimu sana Master J, ni producer mkubwa sana ambaye tumemwangalia. Unajua maoni yake na heshimu. Na naamini kila anachokisema kina maana ndani yake ukikiangalia. Mimi am a positive person. Mtu yoyote anaosema kitu sikiangalii kwenye ubaya, tunakiangalia kwenye uzuri. Kwa hiyo kama kasema vile, na kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze kutokana na kitu ambacho amekisema. Kama wewe ni bora basi kuwa bora zaidi. Kama wewe sio bora jitahidi uwe bora. That's it.
Kwa maana hiyo Jux, unaungana na kauli ya Diamond Platnumz aliyosema jana kwamba yeye anatumia maneno ya Master J kujirekebisha kimya kimya.
Yeah, mimi sio Master J tu. Mtu yoyote ambaye ananiambia kitu sikichukulii positive, I mean negative. Nakichukulia kama changamoto ya mimi kuboresha. Kama anakisema ni cha uongo, basi nitaendelea kufanya niwe bora zaidi. Kama ni cha ukweli, basi nitajiboresha zaidi. Kwa hiyo everything is positive. At the end of the day we have to do something good. Yoyote awe Master J awe mtu yoyote mwingine, ni vile vile tu, ni maneno yote ambayo yanakuja inabidi uyaangalie, atakuwa na maana yake ndani.
Okay, hongera sana Jux, hongera sana kwa tuzo, hongera sana kwa timu nzuri.
Okay. Thank you bro.
I know you're confused right now, asking yourself, like, who's Master J that Jux is talking about? This guy right here is known as Master J. He is the legendary producer from Tanzania, and he is one among the Bongo Star Search judges, the biggest talent search competitions in Tanzania. Recently, he has been attacked by the Tanzanian artists and their fans from his remarks that he made after the Trace Music Awards performance, where he said Tanzanian artists are very weak and very poor when it comes to live performance, comparing to Bien and Hart the Band from Kenya. Master J went further and said that all the Tanzanian artists are singing through their nose, including Ali Kiba, who has been praised for a very long time for being a good live performer.
You get it? Watu wakawa wanasema kwamba lakini Alikiba anaweza kumgaragaza Bien. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, Bien ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi. Lakini huwezi wabanapua huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza. Sikiliza, kuna tofauti kati ya waimbaji na washereheshaji. Sisi ni washereheshaji bora Tanzania, lakini si waimbaji bora.
Kwa waimbaji bora bado utawapa Wakenya.
No, bado nampa Bien.
Bien.
Yeah, Willy Paul ni takataka.
Sio Wakenya tu.
Yeah.
Ila nirudie.
Nirudie tena. Willy Paul ni takataka. Lakini Bien, Sauti Sol, Hart the Band sijui wanaitwa wale. Yaani kuna acts from Kenya, respectfully, Nawaheshimu, lakini sio Willy Paul. Willy Paul ni takataka tu.
And that's the reason why the journalist asked Jux if he agrees with Master J's opinion or he's just going against him, and Jux was positive on it. Alright, my name is Mansa and keep on enjoying more content on my page. Have a nice one.